الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الصادق الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ni tarehe 20 ya mwezi wa Shawwal mwaka 1447 Hijria, sawa na tarehe 8 ya mwezi wa 4 mwaka 2026 Miladia. يقول العلامة حافظ ابن أحمد الحكمي رحمه الله تعالى في كتابه معارج القبول بشرح سلم الأصول إلى علم الأصول في التوحيد، طبقة أخرى. قال زكريا بن يحيى الساجي رحمه الله: القول في السنة التي رأيت عليها أصحابنا أهل الحديث الذين لقيناهم إن الله على عرشه في سمائه يقرب من خلقه كيف شاء. Hii ni tabaka nyingine baada ya tabaka ya masahaba na tabi'in na atba'u tabi'in na tabaka nyingine za kina al-Imam Shafi'i na al-Imam Ahmad. Anasema hii ni tabaka nyingine. Amepangilia Sheikh rahimahullah, amepangilia tabaka hizi za hawa maulama kuanzia masahaba mpaka kufikia tabaka hii, wote wanaelezea itikadi sahihi ya ahli sunna wal jamaa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arshi yake, na akida hii wote wanaelezea dalili hizi zilizo katika Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Idhan anasema qala Zakaria ibn Yahya as-Saji rahimahullah: alqawlu fi sunnati allati ra'aytu 'alayha ashabana ahla alhadith, maneno katika sunna niliyowaona nayo wenzetu wafuasi wetu watu wa hadithi, alladhina laqinahum, ambao tumekutana nao. Sunna yenyewe inna Allaha ala arshihi fi samaihi, Allah yuko juu ya arshi yake katika mbingu yake ya saba. Yaqrubu min khalqihi kaifa shaa, anakuwa karibu na viumbe vyake popote anapotaka. Wasaqa saira li'tiqad, kisha akaelezea itikadi nyingine zilizobakia za ahli sunna wal jamaa. وقال أبو جعفر محمد بن جرير الطبري إمام المفسرين رحمه الله تعالى في عقيدته: وحسب امرئ أن يعلم أن ربه هو الذي على العرش استوى. Anasema inamtosha mtu kujua kuwa Mola wake yule aliye juu ya arshi amelingana sawa juu ya arshi hiyo. Faman tajawaza dhalika faqad khaba wa khasira, mwenye kupetuka itikadi hiyo amehasirika, ameangamia na kuhasirika. Wanaqala fi tafsiri thumma stawa ala al-arshi fi al-mawadhi'i kulliha ay ala wartafa'a. Amenukuu katika tafsiri thumma stawa ala al-arshi katika sehemu nyingi za Qur'ani au zote, bimaana ala wartafa'a, Allah yuko juu ya arshi yake. Wa tafsiruhu mashhunun bi aqwali salafi ala al-ithbat, tafsiri yake Ibn Jarir at-Tabari imamu al-mufassirin, tafsiri yake imejazwa maneno ya salaf kuthibitisha itikadi hii ya kwamba Allah yuko juu ya arshi yake. وقال حماد بن هناد البوشنجي: هذا ما رأينا عليه أهل الأمصار, haya ndiyo tuliyoona nayo watu wa miji yote. Wama dallat alayhi madhahibuhum, na yale ambayo madhehebu yao yamefahamisha, fihi, katika jambo hilo.
Wa idahu man minhaji ulama, na kuweka wazi na kubainisha njia ya maulama. Wa sifati sunnati wa ahliha, na namna ya sunna na watu wa sunna. Inna Allaha fawqa as-samai as-sabi'a ala arshihi, kwamba Allah yuko juu ya mbingu ya saba, yuko juu ya arshi yake. Bainun min khalqihi, mwenye kupambanukana na viumbe vyake. Wa ilmuhu wa sultanuhu wa qudratuhu bikulli makan, na ilmu yake na ufalme wake na uwezo wake uko kila mahali. Pamoja na kwamba yuko juu ya arshi yake, lakini ilmu yake, ujuzi wake na ufalme wake na uwezo wake uko kila mahali. Waqala imamu al-aimma Muhammad ibn Ishaq ibn Khuzaima, وقال إمام الأئمة محمد بن إسحاق بن خزيمة: من لم يقر بأن الله على عرشه استوى فوق سبع سماواته بائن من خلقه فهو كافر. Asiyekiri kwamba Allah azza wa jalla yuko juu ya arshi yake amelingana sawa, yuko juu ya mbingu zake saba, bainun min khalqihi, mwenye kupambanukana na viumbe vyake, asiyekiri hayo, fahuwa kafirun, huyo ni kafiri. Yustatabu, atatakiwa atubie. Fa intaba, akitubia vizuri, fa intaba, akitubia akarudi kwenye itikadi hii ya Ahlusunna wal Jamaa, akitubia vizuri. Wa illa, asipotubia, duribat unuquhu wa ulqiya ala mazbala, atakatwa shingo yake na kutupwa katika madampo yale ya mataka. Yataadha biraihatihi ahlul qibla wa ahlu dhimma, wanapata maudhi kwa harufu yake Waislamu na wasio kwa Waislamu, watu wa dhimma. Wa ulqiya ala mazbalatin lialla yataadha biraihatihi ahlul qibla wa ahlu dhimma, sio? وقال أبو العباس ابن سريج: قد صح عن جميع أهل الديانة والسنة إلى زماننا أن جميع الآي والأخبار الصادقة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم يجب على المسلمين الإيمان بكل واحد منها. Imesihi kwa Waislamu wote, an jamii ahli diyana, kwa watu wote wa dini Waislamu na watu wa sunna, ila zamanina, mpaka zama zetu hizi, anna jamia al-ai, kwamba aya zote za Allah, wal akhbari sadiqa, na hadithi za kweli, hadithi sahiha, an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kutokana na mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, yajibu ala almuslimina alimanu bikulli wahidin minha, ni lazima kwa Waislamu waamini kila moja katika hizo, waamini kila moja katika aya za Allah, waamini kila moja katika hadithi za mtume sallam zilizo sahihi. Jambo ni la lazima, yajibu ala almuslimina alimanu bikulli wahidin minha, ni lazima kwa Waislamu waamini kila moja katika aya hizo na hadithi hizo, kama warada, kama zilivyokuja. Wa anna suala an maaniha bid'a, na kwamba kuulizia sampuli yake, kaifia yake ni uzushi. Wa anna suala an maaniha bid'a, na kwamba kuulizia kaifia yake, sifa hizo na aya hizo na hadithi zinazoelezea sifa za Allah, kuulizia kaifia yake na sampuli zake ni uzushi. Maaniha hapa ina maana kaifiyatiha. Wa anna suala an maaniha bid'a wal jawaba kufrun wa zandaqa, na kujibu kaifia ya Allah au sifa za Allah ni ukafiri na ni unafiki.
Kujibu kaifia ya sifa za Allah, kujibu kaifia ya sifa za Allah, kushuka kwa Allah, uso wa Allah, mikono ya Allah, kujibu kaifia hizo sasa ni ukafiri na ni unafiki. Sababu kujibu hivyo ni kumzulia Allah azza wa jalla, ni kumsemea Allah biduni ilmin, na hili jambo ni la haramu. Hakuna anayejua kaifia ya sifa za Allah azza wa jalla, hakuna anayejua hilo. Maana zinajulikana, lakini kaifia yake na sampuli zake hazijulikani, kama alivyosema al-Imamu Malik, Imamu Dari al-Hijra rahimahullahu ta'ala, alipoulizwa kuhusu kaifa stawa Arrahmanu ala al-arshi stawa, akaulizwa kaifa stawa, faqala alistiwa'u ma'lum wal kayfu majhul wal imanu bihi wajib was-su'alu anhu bid'a. Kwa ni sifa zote za Allah subhanahu wa ta'ala, jawabu lake ni hilo la Imam Malik rahimahullahu ta'ala. Huwezi kuulizia uso wa Allah uko vipi, mikono ya Allah iko vipi, sampuli yake iko vipi. Swali hilo ni la uzushi, na mtu akijibu anakuwa kafiri. Kwa jawabu la Imam Malik ni jawabu la sifa zote za Allah subhanahu wa ta'ala zilizokuja katika Qur'ani na zilizokuja katika sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa anna suala an maaniha bid'a wal jawaba kufrun wa zandaqa, na kujibu kaifia ya sifa za Allah ni ukafiri na ni unafiki. Mithla qawlihi ta'ala hal yanzuruna illa an ya'tiyahumullahu fi dhulalin min al-ghamam, hivi hawangojei, wanangojea isipokuwa awajie Allah fi dhulalin min al-ghamam, katika giza la mawingu. Sasa huwezi ukafasiri kuja kwa Allah ni aina kadhaa. Wa qawlihi arrahmanu ala al-arshi istawa, Allah amelingana sawa juu ya arshi. Wa dhakara li'tiqad, akataja itikadi. Waqala Thalab imamu al-arabiyya, waqala Thalab imamu al-arabiyya ala al-arshi istawa, ay ala, yuko juu ya arshi. Akifasiri istawa qala ala. Waqala Abu Ja'far at-Tirmidhi wasalahu sa'ilun an hadithi nuzuli rabbi. Abu Ja'far at-Tirmidhi muulizaji alimuuliza kuhusu hadithi ya kushuka Allah, kwamba ashuka vipi. Yanzilu rabbuna tabaraka wa taala hina yabqa thuluthu al-layli al-akhir, anashuka Mola wetu tabaraka wa taala mpaka kwenye mbingu hii ya duniani wakati inapofika thuluthi ya mwisho ya usiku, kila usiku, na kusema nani atakayeniomba nikampa, nani atakayeomba maghfira msamaha nikamsamehe. Sasa akaulizwa an hadithi nuzuli rabbi, kuhusu hadithi hii ya kushuka kwa Allah. Fannuzulu kaifa huwa yabqa fawqahu uluwun, akaulizwa hivyo, huo kushuka ni vipi, yeye anabakia juu huko. Fannuzulu kaifa huwa yabqa fawqahu, huwa yabqa fawqahu uluwun, bado inabakia kwamba yuko juu. Faqala an-nuzulu ma'qul wal kayfu majhul wal imanu bihi wajib was-su'alu anhu bid'a. Kushuka kunajulikana, kushuka kunajulikana, kunafahamiwa. Wal kayfu majhul, lakini namna ya kushuka kwa Allah haijulikani, kwamba Allah ashuka vipi, hiyo hakuna mtu anayejua. Wal imanu bihi wajib, na kuamini jambo hilo la kushuka kwa Allah ni lazima, sababu hadithi ni sahihi inayoelezea hivyo kwamba Allah anashuka kila inapofika thuluthi ya mwisho ya usiku, Allah anashuka. Kwa hiyo wal imanu bihi wajib, Na kuamini jambo hilo la kushuka kwa Allah ni lazima. Wasualu anhu bid'a, kuulizia hiyo namna ya kushuka kwa Allah ni uzushi. Huwezi ukauliza Allah ashuka vipi, kushuka kwake ni aina gani? Kuulizia hivyo ni uzushi. Kwa hili ni jawabu la sifa zote za Allah subhanahu wa ta'ala, zinajibiwa kwa jawabu hili kama alivyojibu hadha Abu Ja'far at-Tirmidhi. وقال الطحاوي الإمام في عقيدته: والعرش والكرسي حق كما بين في كتابه أو كما بين في كتابه. Na arshi na kursi ni haki kama alivyoweka wazi katika kitabu chake huyu alimamu Tahawi. Wa huwa mustaghnin anil arshi wa ma dunahu, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kujitosheleza na hiyo arshi na kilicho chini yake. Si kwamba Allah anahitajia sana kuwa na arshi, la. Wa huwa mustaghnin anil arshi wa ma dunahu muhiti kulli shay'in wa fawqahu. Yeye Allah si mwenye kuhitajia hiyo arshi na ni mwenye kuzungukia kila kitu na yuko juu yake, yuko juu ya kila kitu. وقال أبو الحسن الأشعري في ذكر مقالة أهل السنة وأصحاب الحديث: وأن الله على عرشه كما قال تعالى: الرحمن على العرش استوى. أبو الحسن الأشعري katika kutaja makala ya Ahli Sunna wal Jamaa na kuthibitisha itikadi hii sahiha ya Ahli Sunna wal Jamaa wa ashabi al-hadith, qala wa anna Allaha ala arshihi kama qala, na kwamba Allah yuko juu ya arshi yake kama alivyosema Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa. Lakini bado hao wanaojifanya kwamba ni Ashaira bado wana itikadi ya kijamia kwamba Allah yuko kila mahali. Wakati huu Abul Hasan al-Ash'ari wanaojinasibisha naye ameshaiwacha itikadi hiyo ya kijamia, amerudi katika itikadi ya Sunna wal Jamaa na kutunga rasail na vitabu kuthibitisha itikadi hii. Kwa katika maqalati ahli sunna wa ashabi alhadith amethibitisha tena Abul Hasan al-Ash'ari kama alivyothibitisha katika vitabu vyake vingine, akasema wa anna Allaha ala arshihi kama qala ta'ala ar-Rahmanu ala al-arshi istawa. Qala wa ra'ayna al-muslimina jami'an yarfa'una aydiyahum idha da'u nahwa as-sama. Tunawaona Waislamu wote wakiinua mikono yao wakiomba, wakiinua mikono yao upande wa mbinguni. Lianna Allah ta'ala mustawin ala al-arshi alladhi huwa fawqa as-samawat, sababu Allah yuko juu, ni mwenye kulingana sawa juu ya arshi ambayo iko juu ya mbingu. Kwa hiyo Waislamu wakiomba wanainua mikono yao juu kuonesha kwamba Allah yuko juu ya mbingu saba, amelingana sawa juu ya arshi yake. Hawainamishi mikono yao kusema kwamba Allah yuko hapa, yuko kila mahali. Falaula anna Allah ala al-arshi lam yarfa'u aydiyahum nahwa al-arshi, ingekuwa Allah hayuko juu ya arshi wasingeinua mikono yao upande huo wa arshi juu. وقال أبو محمد البربهاري رحمه الله تعالى: الكلام في الرب محدثة وبدعة وضلالة، فلا يتكلم في الله إلا بما وصف به نفسه، ولا نقول في صفاته لما ولا كيف، يعلم السر وأخفى، وعلى عرشه استوى، وعلمه بكل مكان. Sema Al-Imam Al-Barbahari Abu Muhammad rahimahullahu ta'ala, al-kalamu fi rabbi muhdathatun wa bid'atun wa dhalala, maneno katika kumwelezea Allah na kuelezea sifa zake Ni uzushi na ni upotevu. Fala yutakallamu fillahi illa bima wasafa bihi nafsahu, haisemwi kuhusu sifa za Allah isipokuwa zile sifa ambazo mwenyewe ameisifia nafsi yake. Fala yutakallamu fillahi illa bima wasafa bihi nafsahu, haisemwi katika sifa za Allah isipokuwa sifa ambayo Allah ameisifia nafsi yake. Wala naqulu fi sifatihi lima wala kaifa, hatusemi katika sifa za Allah lima, kwa nini, wala vipi. Ya'lamu sirra wa akhfa, yeye anajua siri na kilichojificha zaidi. Wa ala arshihi istawa, na yeye amelingana sawa juu ya arshi yake. Wa ilmuhu bikulli makan, na ilmu yake iko kila mahali. Pamoja na kwamba yuko juu ya arshi yake istawa, lakini ujuzi wake uko kila mahali, anajua kila kitu. Tabaqatun ukhra min a'immati al-Islam wa ulamai sunna, hii ni tabaka nyingine katika maimamu wa Uislamu na maulama wa sunna. Qala Abu Ahmad al-Assal fi babi tafsiri qawlihi ta'ala ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa, fasaqa ma warada fihi min aqwali as-salafi wa a'immatihim wa hadith Ibn Mas'ud wa qad marra. Akataja zilizopita katika kauli za salaf na viongozi wao na hadithi Ibn Mas'ud, na imeshapita hadithi hiyo. Huu naye akaelezea itikadi hii ya Ahlusunna wal Jamaa katika kaulihi ta'ala ar-Rahmanu 'ala al-'arshi istawa, akataja maneno ya salaf na viongozi wao na hadithi Ibn Mas'ud kuhusu tafsiri ya aya hii. وقال أبو بكر السبغي في قوله تعالى من في السماء أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور، أي من على العرش، aliye juu ya arshi. Man fi samaa, fi ina maana ala, kama alivyoelezea huko nyuma. Ay man fi samaa, ay man ala al-arshi, aliye juu ya arshi, Allah aliye juu ya arshi. Kama sahhat al-akhbaru an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kama zilivyosihi hadithi kutokana na mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. وقال أبو القاسم الطبراني في كتاب السنة باب ما جاء في استواء الله على عرشه بائنا من خلقه. Ameweka mlango huu unaelezea nususi zilizokuja katika kulingana sawa Allah juu ya arshi yake, na kwamba yeye ni baina min khalqi, mwenye kupambanukana na viumbe vyake. Fasaqa fil babi haditha Abi Razin al-Uqaili wa hadith al-Aw'al wa ghayrahuma min ahadith al-uluwi. Akataja katika mlango huo hadithi wa Abi Razin al-Uqaili na hadithi al-Aw'al na nyinginezo katika hadithi za ulu, kuthibitisha kwamba Allah yuko juu ya arshi yake. Waqala Abu Bakr al-Ajurri alladhi yadhhabu ilayhi ahlu al-ilmi anna Allah ta'ala ala arshihi fawqa samawatihi wa ilmuhu muhitun bikulli shay. Hadithi al-Aw'al baadhi ya maulama wanaidhoofisha. Al-Aw'al ni jamii ya wa'al, na wa'al ni wale mbuzi wa majabalini. Mbuzi wa majabalini wale ambao pembe zao ziko zimezunguka katika pande za masikio yao. Kwa hadithi hii inathibitisha kwamba malaika watakaobeba arshi ya Allah siku ya Kiyama wako katika sura hiyo ya hao mbuzi hao awal. Baadhi ya maulama wanaidhoofisha hadithi hii, baadhi yao wanaisahihisha. Wallahu a'lam bis-sawab. Waqala Abu Bakr al-Ajurri alladhi yadhhabu ilayhi ahlu al-ilmi Anna Allah ta'ala ala arshihi fawqa samawatihi wa ilmuhu muhitun bikulli shay. Kauli walionayo ahlul ilm ni kwamba Allah mtukufu yuko juu ya arshi yake, juu ya mbingu saba, na elimu yake inazungukia kila kitu anakijua. Qad ahata bijamii ma khalaqa fi samawati alula wa bijamii ma khalaqa fi sab'i ardhin yurfa'u ilayhi a'malul ibad. Allah yuko juu ya arshi yake, juu ya mbingu saba, na elimu yake ni yenye kuzungukia kila kitu, kila kitu anakijua katika vitu vyote alivyoviumba. Fi samawati alula, katika mbingu zilizo juu. Wa bijamii ma khalaqa fi sab'i ardhin, na vyote alivyoviumba chini ya ardhi saba, vyote anavijua. Yurfa'u ilayhi a'malul ibad, hupandishwa kwake amali za waja wake. Yurfa'u ilayhi a'malul ibad. Maneno ya Abu Bakr al-Ajurri fi kitabihi Ash-Sharia. وقال أبو الشيخ في كتاب العظمة له: ذكر عرش الرب تبارك وتعالى وكرسيه وعظم خلقهما وعلو الرب فوق عرشه. Alitaja arshi ya Allah tabaraka wa taala na kursi yake, maudhi'u qadamaihi, mahali anapoweka miguu yake. Kadhalika akataja wa'idhama khalqihima, ukubwa wa kuumbwa kwao hiyo arshi na kursi. Wa uluwa rabbi fawqa arshihi, na ujuu wa Allah juu ya arshi yake. Wasaqa jumlata haditha fi dhalik, akataja hadithi nyingi katika masala hayo. Waqala Abu Bakr al-Ismaili istawa ala al-arshi bila kaifin, Allah amelingana sawa juu ya arshi bila kuelezea sampuli yake. Fa innahu intaha ila annahu istawa ala al-arshi, yamekoma kuelezea kwamba Allah yuko juu ya arshi. Walam yadhkur kaifa kana istiwauhu, hajataja kulikuwa vipi kulingana sawa kwake kuko vipi, hajataja hivyo. Waqala al-ustadh Abu Mansur al-Azhari, Allahu ta'ala ala al-arsh, Allah mtukufu yuko juu ya arshi. Waqala Abu al-Hasan ibn Mahdi rahimahullahu ta'ala fi qawlihi ar-Rahmanu ala al-arshi istawa, qala a'lamu anna Allah ta'ala fi as-sama fawqa kulli shay'in mustawin ala al-arsh, bimaana annahu 'alin alayhi, najua kuwa Allah mtukufu yuko mbinguni juu ya kila kitu. Mustawin ala al-arshi, mwenye kulingana sawa juu ya arshi, bimaana annahu 'alin alayhi, kwa maana kwamba yuko juu ya arshi yake. Wa maana listiwa al-i'tila, maana istiwa ni kuwa juu, sio maana yake istila kuitawala arshi. Maana yake ni kwamba yuko juu ya arshi. Qala wa innama amarana Allahu ta'ala biraf'i aidina qasidina ilayhi, hakuna vingine. Allah ametuamrisha tuinue mikono yetu, qasidina ilayhi, hali ya kumkusudia yeye Allah subhanahu wa ta'ala, biraf'iha nahwa al-arsh, kwa kuinua hiyo mikono tunamkusudia yeye Allah subhanahu wa ta'ala, yuko katika huo upande wa arshi, alladhi huwa mustawin alayhi, arshi ambayo yeye ni mwenye kulingana sawa juu yake. Waqala Ibn Battah rahimahullahu ta'ala, babu al-iman bi anna Allah ta'ala ala arshihi ba'inun min khalqihi wa ilmuhu muhitun bi khalqihi.
Ameweka mlango huu ni wa kuamini kwamba Allah mtukufu yuko juu ya arshi yake, bainun min khalqihi, mwenye kupambanukana na viumbe vyake, lakini ilmu yake, ujuzi wake unazunguka kwa viumbe vyake, anajua kila kitu alichokiumba. Ajma almuslimun min as-sahaba wat-tabi'in anna Allah ala arshihi fawqa samawatihi bainun min khalqihi. Wamewafikiana Waislamu kutoka masahaba na tabi'in, wamewafikiana kwamba Allah yuko juu ya arshi yake, juu ya mbingu zake, bainun min khalqihi, mwenye kupambanukana na viumbe vyake. Waqala ad-Daraqutni rahimahullahu ta'ala hadithu ash-shafa'ati fi Ahmada ila Ahmad al-Mustafa nasnuduhu wa amma hadithu biiqa'adihi ala al-arshi aidan fala najhaduhu amiru al-hadith ala wajhihi wala tudkhilu fima yufsiduhu. Hadithu shafaa, hadithi ya shafaa kwa Mtume sallam kwamba atakuwa na shafaatul udhma siku ya Kiyama. Ila Ahmad al-Mustafa nasnuduhu, tunaitegemeza hadithi hiyo kwa Muhammad al-Mustafa. Wa amma hadithu biiqaadihi, ama hadithi ya kumkalisha ala al-arshi. Wa amma hadithun biiqaadihi ala al-arshi aidan fala najhaduhu, ama hadithi ya kumkalisha juu ya arshi vile vile hatuipingi. Amiru alhadith ala wajhihi, ipitisheni hadithi juu ya njia yake hiyo hiyo. Wala tudkhilu fima yufsiduhu, wala msiingize katika maana ambayo inaharibu maana hiyo ya hadithi. Hadithi na aya za Allah subhanahu wa ta'ala zote zinatakiwa zithibitishwe hivyo hivyo bila kuzibadilisha maana zake. Qala hadithu iqadi an-nabiy sallam ala arshi wa annahu huwa al-maqamu al-mahmud hadithu dhaif. Hadithi ya kumkalisha Mtume sallam juu ya arshi na kwamba hiyo ndio maqam mahmud iliyokusudiwa na aya Allah azza wa jalla au dua ile ya baada al-adhan. Hadithi hii anasema sio sahihi, ni dhaifu, maa mukhalafatihi lilhadithi sahih, pamoja na kwamba ina khalif hadithi sahihi. Anna almaqama almahmuda huwa shafa'atu aludhma, almaqamu almahmud ni hiyo shafa'atu aludhma ya siku ya Kiyama. Wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta, ni shafaa hii, sio kwamba ni hiyo kukalishwa juu ya arshi. Kwa hadithi inaelezea kwamba Mtume atakalishwa juu ya arshi, sio hadithi sahihi, ni hadithi dhaifu. Kwa almaqamu almahmud ni shafa'atul udhma atakayopewa Mtume sallam siku ya Kiyama. Undhur silsilata dhaifa lilmuhaddith al-Albani. Kadhalika wa riwayatu hadha ash-shi'r lidara Qutni la yasihu, kama Daraqutni hizi ni abiyati zake, pia riwaya hiyo haisihi. Faqad rawahu Abu Muhammad ad-Dushti hadha silsila dhaifa li Sheikh al-Albani wa fihi Ahmad ibn Ubaidillah ibn Kadish wa huwa mukhlitun. Wa abiyati hizi pia ni mansuba ila Daraqutni, pia haikusihi. Naktafi bihadha alqadri wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.